Kristo ukiwakasirisha hata kusemesha. Jehanamu. Ukiwakasirisha hata kusemesha. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Kuna upendo wa undugu hapo? Kuko upendo wa undugu hapo? Yule baba ni bayumbe, baba ni bayumbe, uko mjumbe wewe. Upendo wa undugu uko wapi hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, upendo wa undugu, upendo wa undugu.
Amen.
Ndio maana omba Mwenyezi Mungu akupatie Roho Mtakatifu ili kwamba uweze kuwa na upendo wa undugu wa ukweli. Jamani, tunasikilizana?
Ndio.
Ndio kenye kinakosekana hiki. Omba Mungu akupatie hicho kitu. Unasikiliza dada? Hata kama ninakufanyia kitu gani, hata kama nimekutukana, hata kama nimefanya nini, nenda kwenye magoti uniombee upendo wa undugu. Nitarudia tena. Dada, mkikoseana nyewe wawili, unaendaga kulala bila hata kumwombea. Unafanya nini? Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Kwa nini watu hawana hii feeling hii? Ndio feeling ya Roho Mtakatifu hii. Hata kama tunaweza tukapigana, tunazozana, lakini tena tunatengeneza. Unaenda unakaa kwenye magoti.
Amen.
Oh, ndo Roho Mtakatifu huyo. Ndo Roho wa Bwana huyo.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasikia furaha nikiongea maneno kama haya, maana ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Oh, hii upendo kama huu, kama huna Roho Mtakatifu hakuna.
Amen.
Hakuna. Utatumikishwa lakini hauna Roho Mtakatifu. Upendo wa undugu. Dada, wazazi wako ama wadada zako, si mnakuwa mna maneno eh? Lakini tena mnakuja kwa pamoja. Utamvuta kwenye simu, utamublock, utakosa kwenda kumwangalia. Kwa sababu gani? Upendo wa nini?
Ndugu.
Ndugu, soma lile andiko ambalo limesema hapo.
Oh, wenye kupendana kama ndugu.
Kama ndugu. Ndio upendo ambao kanisa unahitajika. Brotherly love. We have to have that kind of love. Don't hate me just because I did a little thing and you hate me. You even block my number. You even went to insult me. Is that the love of God?
No.
Do you think people like that, are they going to go on their knees to pray for me? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, aliye na masikio aseme nini? Nani mwenye anaongea?
Asikie.
Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Oh, ndio ukweli wa Roho. Upendo wa undugu. Upendo wa undugu. Haya sio maneno ya mtumishi, haya ni maneno ya Yesu Kristo aliyekutoa katika Misri, akasema kwamba watu wawili hawawezi wakatembea kama hawapatani pamoja. Pamoja tunaambiliwa upendo wa undugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Upendo wa undugu ndio tunatakiwa hapa. Upendo wa undugu ambao wengi hawana tena ndugu. Watu hawana tena upendo wa ndugu. Hawana tena. Ibilisi amewaweka macho. Ndio maana wakati unajichongea, jichongee kwa Mungu. Baba, nipatie roho ya kupenda adui zangu. Mke wangu akinikosea, nimsamehe pale pale tu. Ndugu yangu akinikosea, nimsamehe. Wadada wa kanisa wakinikosea, niongee nao, niwaite.
Amen.
Niende kwenye magoti, niwaombee, kwa sababu ulisema tutembee na wewe. Tusipotembea na wewe hatutapatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walking with the Lord. It doesn't matter if your brother did something wrong, you still forgive him. If it's your mother's child, you forgive him, right? If it's your mother, what do you do? You still forgive him. And the Bible says this is the kind of love.